Tuache kurogana. Kurogana sio kuzuri. Yaani unaenda kumloga mwenzako, unamlaza kitandani. Huyo mtu ndo alikuwa msaada mkubwa katika familia na katika jamii. Alikuwa ndo kipaumbele katika familia. Sasa wewe unapata faida gani? Unaenda kwa mganga, unamlaza kitandani. Ana msaada tena, familia inaanza kusambaratika, inaanza kupata shida. Wewe pale unapata nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuwa hapendi. Hapendi kabisa. Kesho utaenda kujibu nini kwa Mwenyezi Mungu? Huyo mtu ndo alikuwa msaada katika familia, kwa watoto wake, hata kwa watoto wako mwenyewe alikuwa anakusaidia. Ulikuwa unatoka nyumbani kwake unaenda kumuomba msaada. Chuki tu zisizokuwa na msingi. Kisa mwenzako kakuzidi kiwango au kakuzidi kiuchumi, unaenda unamlaza mwenzio kitandani. Kweli hapo mwanzo mwenyewe ulikuwa unatoka unaenda unamkopa hela, unaenda unamwambia nisaidie hiki, kama ndo kaka au mdogo wako, nisaidie hiki. Leo unaenda unamweka kitandani pale. Chuki tu, roho mbaya. Yaani mtu unakuwa na roho mbaya mpaka unakuwa unamlaza mwenzio kitandani kwa mambo yasiokuwa na maana. Yaani wewe hata uwazi hilo na wala uumii kwamba huyu mtu mimi alikuwa ananipaga msaada huyu alivyokuwa mzima, lakini wewe ndo unamdidimiza. Unaenda unamlaza kitandani pale, unapata faida gani? Huna faida yoyote. Hujui kwamba yule mtu ndo alikuwa anawainua watu, anatoa misaada, anawasaidia watu pale, anasaidia familia, shughuli ndogo ndogo zikitokea majumbani, misiba, wewe umeenda umemweka kitandani pale. Lengo lako nini? Mwenyezi Mungu anakuwa hapendi. Kesho utaenda kujibu nini kwa Mwenyezi Mungu wako? Huoni hata aibu, roho mbaya, chuki binafsi tu, kisa kanizidi kiuchumi. Na wewe si upambane upate chako? Unapoenda kuchukua zile hela, unaenda kwa mganga kwenda kumloga mtu zile hela, bora hata ungefungulia biashara ili biashara yako ikue kuliko kwenda kumpoteza mwenzako kakaa kitandani pale. Huoni hata huruma. Yaani huna huruma, ufikiri lolote lile kusema kwamba kesho na mimi nitaenda kujibu nini kwa Allah. Hilo wewe huna hilo. Sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Wale watoto wake pale wanakaa wanateseka, mke wake anateseka, amekaa amejiinamia. Wewe sasa kwa kuwa ndo moyo wako msitu, kumbe wewe ndo ulofanya kile kitendo, lakini umekaa kimya kama kijatokea kitu. Watu wanahangaika pale, tumpelekeni hospitali, tumpelekeni huku, tumpelekeni huku, watu wanataharuki, wanahangaika, wewe umekaa tu kimya. Yaani baridi moyo wako pale, wewe ndo unapenda yale mambo yale, yule mtu pale kile alivyokuwa vile kalala kitandani pale, anaumwa, familia yake yote inawaza pale watamsaidia vipi ndugu yao. Inakuwa hii sio nzuri. Tujitahidi sana tusiwe tuna roho mbaya. Kuna mambo mengi ya kufanya, sio kwenda kumchukulia mwenzio uchawi. Unaenda kwa mganga, unaenda wapi, unamfifirisha mwenzio nyota yake, anakuwa hajulikani, anaumwa, asaminiki, kazini kafukuzwa, yupo tu anatembea tembea barabarani kama mwenda azimu. Mwingine utaona tu anamfanya mwenzie mwenda azimu kabisa. Hanakuwa hana mbele hana nyuma, anakuwa yeye ndo anaombaomba tena. Wewe unaona raha, unafurahi, nafsi yako inasuzika moyoni, unafurahia kile kitendo ulichokifanya, unasema yes, hapa mimi nimempatia, malingo yote yamekwisha, safari yake imekwisha, huyu kwishi nei. Inakuwa sio vizuri. Huo sio ungwana, kwanza sio binadamu. Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenzako kawa kakuzidi kiuchumi, unaona unamwendea, umefanyaje fanyaje hapa mwenzangu mpaka umefikia huku, umepitia wapi au umepita pita vipi, ili na wewe upande na wewe uwe utoke katika hali yako ya chini upande juu, sio kuwekeana usda moyoni, inakuwa sio mzuri. Huu sio binadamu na wala sio ungwana. Sio ungwana kabisa. Roho mbaya inakuwa imekukithiri moyoni, unakuwa sio ustaarabu. Uungwana mwenzako unamuuliza wewe umepitia wapi mwenzangu mpaka umefanikiwa. Sio unaenda kumtafutia uchawi, unamtafutia bajini, unaenda kwa waganga mbalimbali, zile hela zako zile unazipoteza huko ili mradi tu mwenzio asifanikiwe, wewe ndio ufanikiwe. Akipotea wewe roho yako inakuwa burudani, unakuwa baridi, unakuwa unafurahia sasa. Nimemweza, nimemweka kitandani, kapotea, hana tena mpango huyu, hawezi tena kuinuka pale, safari yake imemwishia. Inakuwa sio nzuri, sio nzuri kabisa. Huu sio binadamu, Mwenyezi Mungu hapendi. Tupambane, tutoke, tufanye kazi, Tujikwamue, roho mbaya roho mbaya, mwenzako kakuzidi, inakuwa sio nzuri.